Aliniambia nini na nikamwambia hivyo, mimi ndo unaniambia utakuja kwa wish. Enda muulize msichana wako vizuri. Na I swear atarol hapa chini. Atatembea kwa makoti, atarol. Atarol before kuja arudi sawa, atapitia.
Sitaki familia yangu wakasema sisi ni waizi, sijui sisi ni wachawi, tunakula haramu, sio mzuri. Unasikia hiyo?
Mm.
Ai, lakini ai daddy, mi bado siitikii hiyo maneno.
Walikubali uko na 50 ya
Na hiyo mambo hapana.
Mi siitikii.
Hakuna pesa inarudishwa dadi, hakuna.
uko na 50 ya huyo dada
Hakuna pesa inarudishwa.
ya harusi na investment.
Hiyo niachie mimi, hakuna pesa inarudishwa.
Tumia yeye hiyo 50 ya harusi leo hii, umwambie watarudi siku gani kuchukua ile 50 ya investment.
Hao hata hawavai pesa yoyote, hakuna pesa wanapewa. Si wanasema wao ni matajiri, wako na pesa. Kama wangekuwa na pesa, mbona wanafuatilia hii? Msamaha kwanza, wakuja waombe msamaha kwa baba yetu, wamemtukana.
Lakini mimi
Wakuja wamuombe msamaha.
Sasa mzee, itabidi muende muongelesha.
No, msichana akuja arol hapa akuja akiroll hapa chini na hao wao makasia wake au wasichana wao.
msikilize watoto zangu. Saa hii first mahali vitu hii zimefika na hii watu
Bura atakaa kwa wheelchair miaka yake yote. Wende uone huo msichana wako. Wende umwambie kama anataka tena asimame kwa miguu, akuja niombe msamaha kwa chenye aliniambia.
hawezi kubali kuondoka kutoka hapa warudi kwawa kabla kitu chochote.
Mimi familia yetu si ya kuchezewa.
Unasikia?
Sasa itabidi muende muongelesha ama itakuwaje? Hmm?
Juu sasa wanaongelea polisi, wanaongelea kotini hawana.
Enda mwambie afanye research penye nimetoka. Mwambie afanye research penye nimetoka.
Utangoja ama?
Mwambie afanye research babangu ni nani, babu yangu ni nani.
Bidi waongee nao tusikie anafikiria namna gani.
Ha?
Juu wao wamekataa msitume pesa, itabidi nirudi nao hapa tuone mtapeana hiyo pesa aje.
Hmm.
Ni kama mnapenda vita.
Ah, sisi ni familia amani, hatupendi vita.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Yes, mzee mwenzangu, sasa hii shida iko kwa familia yako. Ni wewe kuniambia vipi tutapata pesa zetu na msichana wangu atatibiwa namna gani kulingana na shida na maneno yametokea kwa mdomo ya huyu msichana ameolewa na kijana wako.
Namna ni tuliongea huko wakati tulisema twende tukubaliane kwanza huko. Nilikuja nikaongea na mtoto yangu nikamwambia awarudishie pesa zenyu na investment zenyu ambao mtoto yako alifanya na yeye akakubali, lakini tunaenda kwanza kutangulia ya harusi, alafu yeye atatuambia siku ambao mtakujia ile nini pesa zingine na investments, sababu zote tuwezi kumaliza siku moja, au sio?
Sio.
So mimi sina shida vile alikuja akanieleza, tukasikizana. Mi hata watu ukawa unakumbuka hii kikao ikianza, mimi from the word go nilikuwa willing kurudisha hizo pesa 50-50. Nyinyi ndio mlikuwa mmekata. Hii kitu tungekuwa tumemaliza mapema. Mi sikuwa na shida. So vile mmesikizana, hiyo ya wedding haina shida. Hiyo tukimaliza kikao tutamwekea kwa akaunti yake. Hizo zingine maybe tutajadiliana siku tutapatana na wewe ama na yeye pia, si wote hivi ndio nirudishe hizo zingine. Mi sina shida.
My love, hakuna pesa tunarudisha. As long as I'm alive, hakuna pesa tunarudisha. Over my dead body, hakuna pesa tunarudisha.
Pesa mtarudisha, mpende msipende mtarudisha.
Hakuna pesa tunarudisha. Hakuna msichana wako alikuwa anafikiria nini ndiye apee mwanaume pesa. Hakuna pesa. How sure are you that alimpea pesa? Wewe uko sure aje?
Eh, we unajua aje alimpea? Hakuna pesa
Mzee,
Wewe unasikiza
inarudishwa.
mimi nilikujia pesa, mimi nilikujia pesa.
tu msichana, uko sure aje alimpea pesa? What if alikuwa anapewa wasichana wengine, wanaume wengine huko akaona ni huyu tu?
Uko nje utajuaje?
Utajua aje? Utajua aje maybe alikuwa anapea wanaume wengine, maybe amezoea kununua wanaume.
Huyu alikubali walikuwa na save pesa pamoja kwa joint account,
Hakuna pesa inarudishwa. Hakuna pesa inarudishwa.
Hakuna pesa inarudishwa.
wakafanya investment pamoja.
Hakuna pesa inarudishwa.
Pesa ni ya brother yangu, harudishi.
Kwani alikuwa huko yako anafanya kazi? Pia alikuwa anafanya kazi.
Eh,
Hakuna pesa inarudishwa. Hakuna.
Mzee, mjadiliane, mimi nataka pesa zangu, mimi nataka pesa zangu.
Kiendaje kwa mganga akirudi, hakuna pesa inarudishwa.
Hakuna pesa inarudishwa bro.
Siwezi allow na siwezi kubali.
Hakuna pesa tunarudisha.
Siwezi. Hakuna pesa inarudishwa.
Mtoto wangu, mtoto wangu, mimi nataka mnisikilize mzuri.
Wacha Osoro atumane pesa ya harusi na kurudishia ule dada nini investment ambao ya 50 ambao iko kwa majina zake. Tumalizane hivyo.
Dadi, hakuna pesa tunarudisha, uelewi?
Daddy,
Wacha kuwaonea huruma, wamewesti miaka ya huu kijana wako.
mbona wanapewa pesa? Si hata yeye amefanya kazi.
Walikuwa wamemshika, walikuwa wanaona ati wako na akili, wamemfunga huko. Sasa amefunga macho, wewe unataka kumwalawa arudishe pesa gani? Wamewesti miaka zake.
Hiyo pesa wametafuta wote.
Hakuna, hakuna pesa inarudishwa.
Hakuna pesa anarudishiwa.
Hakuna. Wewe uko sure aje kama kuna wanaume wengine alikuwa anapea pesa huko anasema ni huyu?
Sasa nyinyi ni watoto.
Hakuna. Na wewe usikubali kurudi, wacha kuwa msoft. Hakuna pesa tunarudi. As long as I am here, babe, don't worry. I will support you.
Mimi ni mwenye boma.
I am here for you. Kuna
Tena sitaki makorogo na watu. Sasa mnasikia maneno, sijui wao waliroga ule, sijui walifanya nini.
msala wa huyu aliniambia kuna mane kwanza, enda ulize msana wake aliniambia nini? Aliniambia nini? Nikamwambia hivyo mimi ndo unaniambia utakuja kwa wiki. Enda muulize msana wako vizuri. Na I swear atarol hapa chini. Atatembea kwa makoti, atarol. Atarol before kuja arudi sawa, atapitia. Atakipitia, anajua chenye aliniambia. Anajua chenye alifanya nikapitia nikilia. Anajua chenye aliniambia, ndio muulize alifanya nini. Ndio muulize aliniambia nini. Na hakuna kitu atafanya. Akuja nipikie makoti. Akuja arol hapa yeye na familia yake yote ukiwa mmoja wao. Hakuna kitu atafanya.
Osoro mtoto wangu, mimi ni baba yako ambao wanaongea. Unasikia hiyo? Tena mimi ni mzazi wenyu wote. Mimi ndio mkubwa ya family, si ndio? Nikiamua lazima ukubali maneno ambao mimi nafanya nini?
Vile umesema.
Ndio. Hii vitu ni ya aibu sana kwa familia. Unasikia? Sitaki familia yangu akasema sisi ni waizi, sijui sisi ni wachawi, tunakula haramu, sio mzuri. Unasikia hiyo?
Ai, lakini ai daddy, mi bado siitikii hiyo maneno.
Walikubali uko na
Na hiyo mambo hapana.
Mi siitikii.
Hakuna pesa inarudishwa dadi, hakuna.
50 ya huyo dada
Hakuna pesa inarudishwa.
ya harusi na investment.
Hiyo niachie mimi, hakuna pesa inarudishwa.
Tumia yeye hiyo 50 ya harusi leo hii, umwambie watarudi siku gani kuchukua ile 50 ya investment.
Hao hata hawavai pesa yoyote, hakuna pesa wanapewa. Si wanasema wao ni matajiri. Wako na pesa. Kama wangekuwa na pesa mbona wanafuatilia hii? Si wanasema wako na matajiri wao wanajiweza. Hakuna pesa tunawapea. Hiyo kututukana wametutu, hakuna pesa tunawapea.
Sasa
Si hao ni matajiri?
hapa mzee itabidi saa vile bibi amesema itabidi tumetulia kwanza.
Mbona wanafuata 250K kama wako na pesa?
Wacha niwaulize sasa watoto zangu.
Vile mke amesema itabidi tumetulia kwanza.
Hii watu hawataki kuondoka hapa, wanataka kupigana. Mko tayari kupigana nao?
Tutapigana until the last breath.
Tutapigana. Hakuna pesa wanapewa.
Hapa itabidi tumengoja kwanza sasa.
Hakuna pesa tunarudisha.
Vile mke amesema tupause itabidi tumenini.
Hao wanasema wako na pesa, hao ni matajiri. Sasa hii 250 ni nini kwao? Si 250 inafaa ikuwe ni ya lunch kwao? Ama nini nilo? Si ni hivyo? Hakuna pesa tunawarudishia. Kama uko na pesa mbona wako kwa wheelchair? Si angekuwa ametibiwa. Wakuja waombe msamaha kwanza, wakuja waombe msamaha kwa baba yetu wamemtukana.
Lakini mimi
Wakuja wamuombe msamaha.
Sasa mzee itabidi muende muongelesha.
No, msichana akuja arol hapa akuja akiroll hapa chini na hao wao makasia wake au wasichana wao.
msikilize watoto zangu. Saa hii first mahali vitu hii zimefika na hii watu
Bura atakaa kwa wheelchair miaka yake yote. Wende uone huyo msichana wako. Wende umwambie kama anataka tena asimame kwa miguu, akuja niombe msamaha kwa chenye aliniambia.
hawezi kubali kuondoka kutoka hapa warudi kwawa kabla kitu chochote.
Mimi familia yetu si ya kuchezewa.
Unasikia?
Sasa itabidi muende muongelesha mitakuwaje.
Juu sasa wanaongelea polisi, wanaongelea kotini na
Enda mwambie afanye research penye nimetoka. Mwambie afanye research penye nimetoka.
Mtangoja ama?
Mwambie afanye research babangu ni nani, babu yangu ni nani.
Bidi waongee nao tusikie anafikiria namna gani.
Ha?
Juu wao wamekataa msitume pesa, itabidi nirudi nao hapa tuone mtapeana hiyo pesa aje. Ni kama mnapenda vita.
Sisi ni familia amani, hatupendi vita.
Nyinyi ndio mnapenda vita.
Familia yetu hatupendi vita.
Nimeona hiyo vurugu iko
Hao ndio
Na
pande yenu.
wanataka vita.
hiyo ufurugo ndio imeleta hii yote.
Wanataka vita kila wakati.
Na
Si baby tulikuwa tumeagree vizuri.
Na ukiona kabisa, na ukiona hiyo vurugo haisolve kitu yote.
Hakuna sasa. Hiyo vita yenye umeleta haiwezi.
Kama mtaki kulipa pesa, kumaanisha mnapenda vita.
Haiwezi. Acha tuendelee hiyo vita yenye wameamsha, tutaenda nayo na wengine maybe watazikwa.
Hapana, mwanzo walikuwa wameambiwa wapewe 50-50, wakakataa, wakaleta vita.
Na italeta mambo mengi sana.
Sasa si tupigane basi.
Mwanzo tulikuwa willing.
Itakuwa tu vita ya kimwili, italeta shida mingi sana.
Eh? Mwanzo ilikuwa willing, mkavuruga mkavuruga.
Acha tuone.
Sasa hizi mke wangu ndio amesema kwanza tu, eh?
Wacha mimi niondoke, nafikiria vile tutakuja kuchukua hiyo pesa.
Wewe ndio ongelesha msichana wako na watu wako. Shida hata wakusikii mwenyewe I wonder.
Hii familia gani hii?
You wonder what?
Lakini walikutana namna gani na huyo?
Hey.
Unaona ni vita vita vita, hawataki kuongea.
Na regret kupatana na yeye.
Si ni vizuri hata
Sikudhani,
Hao wasichana wangekuvamia peke yao kwa nyumba
watu wao.
lakini uzuri mimi kile naweza sema ni hukuona tumesaidika.
watakumaliza. Ah.
Mimi nikiwa pale nilikuwa najua kile nafanya. Si kuenda tu pale eti kuenda mna tumeenda ndio tumejenga nini.
Hiyo ni kazi ulikuwa umeenda. That was a contract you signed.
Tumesaidika, lakini unajua mtoto wangu walifanya makosa sana.
Ha?
Unaona hiyo? Unajua makosa ambao walifanya ya kudanganya hii dada anti mpaka kumleta kwa Urusi.
Sasa unajua baba ningesema eti namwambia ukweli, ile nchi tulikuwa ni ya wenyewe, ingeleta shida kubwa sana.
Angemwacha huko.
Naye singesafiri peke yangu bila yeye. So the best thing ilikuwa ni tukuje tu vile tulikuja na mambo iende vile ilienda. Juu ningesema ningemtajia huko hata kufika hapa singefika, unaona?
Alimhurumia akamleta nyumbani. Anamleta Kenya.
So niliamua tu ikuwe hivyo. Ningesema ni kumwambia tukiwa pale ingeleta shida kubwa sana. Unaweza kumbuka yeye ndio aliniita. So hata government ya pale inajua huyu ndio mke wangu. So ningejaribu kumwambia mambo tukiwa pale angeenda ni report na mimi ningebaki huko. Sasa mambo ingeharibika kabisa.
Ingeharibika.
So ilibidi tu the best thing ni nimwambie tuna harusi ndio tukuje. Lakini na kusema kweli harusi pia nilichangia. Unajua kuna hizo vitu anasema sema eti alifanya kila kitu 100%. Hiyo si ukweli. Sasa ndio tulikuja ndio sasa mambo ikafanyika vile ilifanyika jana. But ilikuwa ni mpango wangu, hata sister yangu anajua, alikuwa na hiyo mpango anajua.
Lakini ni kitu ambayo mimi naomba mtoto wangu warudishie familia yetu kuwa safe, na wewe kuendelea na kujenga familia yako na mke wako, mrudishie vitu zake ambao iko kwa majina zake.
Tadi mambo ya pesa achana kwanza. Mambo ya pesa hiyo kanyakia. Mambo ya pesa achana na tuongee kitu ingine, lakini si mambo ya pesa. Hakuna pesa wanarudishiwa.
Walishaleta vurugu.
Hakuna pesa wanarudishia. Washatuharibia jina, washatuharibia heshima. Sasa je tupake sisi wenye hatuna pesa, lakini hakuna pesa tunawarudishia.
Wametuchapa hadi, wametutukana. Hakuna pesa.
Hadi wewe walikudisrespect. Si wamekuharibia heshima? Wamekutukana vile uko maskini, hakuna pesa tunawarudishia. Hakuna. Hawana heshima. Wangekuwa na heshima wangekurespect. Wangekuja kwako vizuri wakuongeleshe, lakini walikuja wakiwa na kifua juu hao wako na pesa. Eh?
Wangeitikia kenye tulikuwa tunaongea mbeleni 50-50.
Hey!
Na sijui mbona walikataa.
Si walikataa?
Na mambo ingeishia tu hapo.
Mambo ingeisha vizuri 50-50.
Wakakataa.
Si ndio walikataa wakataka mugawane vitu zote ambao hata mwenye iko kwa jina yako peke yako.
Juu hizo demands, eh? Wewe
Wanataka hizi tu zote.
Wanataka zote, wanataka kila kitu.
Lakini sasa mimi kama mzazi na ku
Uzuri hakuna kitu watapata juu sahii investment yetu iko kwa jina yangu. Sasa hakuna kitu watapata. Huyu hana kitu sahii. Pesa yenye ako nayo si mingi. Sasa sijui na hiyo yenye ako nayo bado ni, it's either 50-50. Tumejipanga dadi, wewe usijali, tumejipanga. Hii mambo tunajua vizuri sana kucheza. Hii mchezo yao tunaijua. Hii game tunaielewa vizuri. Na tutaona nani atalia mwisho. Hawezi kuja kuharibu familia, hawezi kuja kutuharibia jina na wanasema ati hao ni matajiri na si tunyamaze. Sasa wacha tuone maskini vile huwa wanacheza. Hatuwezi. Siwezi allow.
So wanaonyesha wataji wanajiweza, hawataki usaidizi.
Hakuna pesa tunarudishia. Hey!
Mbona wanapigania hiyo pesa?
Mbona wanapikania pesa kidogo kama hiyo?
Lakini wale wanasumbua sana. Wanasumbua. Sijui wanataka aje, sijui zaidi hapo wanataka tuwasaidie aje.
Juu sasa kama walikataa hata hiyo kugawana from mara ya kwanza.
Kazi yao ni vita.
Shida ambao mi naona mwanamke ndio iko na shida sana, sababu alikosewa sana na kushikwa aibu ambao namna mkataa kumupiga ndoo jana, si ndio?
Ehe.
Sasa hiyo ndio ilileta shida yote, kuona ameleta hiyo watu yote na kupigana hapa kwa bomani yetu. Unaona hiyo?
Sasa hao wakikuja kwa vita, wacha sisi tuwaone. Wakikuja na vita pia sisi tutanyamaza. Pia sisi tutaenda vita. Acha iwe iwe.
Ndio nilikuwa naomba tukubaliane sisi kama familia, eh? Tuwarudishie 50 zao wenyewe wanadai.
Si wamekataa? Si wamekataa, wataki 50-50, wanataka kila kitu.
Wanataka kila kitu na haiwezekani.
Haiwezekani.
Sasa kwa kila kitu hapo itakuwa ngumu.
Haiwezekani.
Hatuwezi patia hawa kila kitu. Ni 50 tu ambao wao wanajua ni 50 ni hawa ndio tutawapatia, sababu tunajaribu kuavoid
Kama ni aibu, dadi washatuaibisha already.
si aibu,
Na sasa
Washatuita majina.
si aibu, lakini kitu ambao mi najaribu kuavoid kwa familia yetu ni kupata wa enemies ambao wanatuletea nini?
Shida.
Shida, si ndio?
Mimi naye sikubali. Hiyo pesa naye sikubali turudishe. Wacha walielie kwanza.
Sababu
Juu walikuja na kifua, wakaona hao wanaweza, wako na nguvu, wako na pesa. Wacha watumie hizo pesa zao kutafuta pesa zetu, sawa.
Na kama ni yao, kama pesa ni yao, mbona hawajaita? Wanashinda wakisema polisi, kotini
Mbona wasiite polisi kama pesa ni zao?
na hawaitani. Eh.
Kuita familia yao hiyo si solution.
hiyo ndio kitu ambao tunajaribu kurekebisha. Ndio mliona walileta vita, unaona, walileta nini?
Aha.
Vita. Tena bado wanataka kutuletea vita
Wacha walete hiyo vita zao.
tena. Tuwezi kukua kwa vita paka paka, tunaweza kuendelea na vita?
Siku wata humble ndio watapata pesa na hakuna pesa tunawapea.
Tuwezi kubali. Mimi kama mimi siwezi kubali maneno ya vita. Unasikia Osoro?
Nakusikia, nakusikia.
Sitaki maneno ya nini?
Lakini sasa daddy, si ni hao wanaleta
Hiyo vita hiyo.
Nataka sasa saa hii umetoka kupiga ndoo na mke wako huyo.
vita.
Sasa vita ikiendelea, mtapata mafurahi kweli?
Na itakuwa ngumu.
Ndio mimi mtoto wangu alikuwa naomba wewe tukubaliane, watu hii tuwarudishie 50 zao tuweze kupata raha.
Mi pesa nayo.
Hawatatosheka.
Hawawezi, hawa watu hawawezi.
Hawawezi tosheka.
Hawawezi. Hakuna pesa tunawarudishia. Hakuna. Dadi, hakuna pesa tunawarudishia. Hakuna.
Aki hawatatosheka.
Hawawezi tosheka. Hawawezi. Si hata pesa wanataka, ni maneno wanatafuta, hakuna pesa. Si ati pesa wanataka, ni maneno wanatafuta, wako na mauchungu.
Tutawapea hiyo waanze kuleta mambo ingine.
Wataanza mambo ingine, hakuna.
Itabidi tumewaza hilo jambo tena.
Fikiria kabisa babe, hakuna pesa tunawapea. Hadi mkiwapea hiyo pesa bado watakuja tu, watakuja kuwapishia milango.
Kitu ingine tena. Kesho kitu ingine, kesho hiyo ingine kitu ingine.
Si ndio hiyo sasa, hawatawahi tosheka.
Hawatatosheka.
Hakuna kitu ambao sababu tunawarudishia ile ambao iko kwa jina yake, sio hii ambao iko kwa jina yako. Unasikia hiyo Osoro?
Eh.
Sasa wakirudi tena wana demand ama wanadai kitu hapo, sasa tunajua kuna maneno ngine hao wanajaribu kutafuta,
Watarudi juu ndio maana nasema hakuna haja tuwapee pesa juu watarudi.
lakini sasa hii mwenye wao najua iko kwa jina yao, hata sisi vile, hata wakienda kotini atatuletea shida.
Watarudi. Ama basi wacha waende kotini tumalizie huko.
Unaona hiyo vita yenye tutajaribu kuavoid, watarudi tu tena. Tutawapea hiyo warudi tena.
Watarudi, watarudi.
Wanataka hadi yenye imeandikwa jina yake.
Wanatafuta maneno. Wako na mauchungu, hawawezi.
Kutakuwa tu na vita. Hawawezi itikia.
Hawawezi. Hawawezi.
Hiyo familia hapana. Ah,
Hawawezi.
familia visirani visirani yani.
Hakuna haja tuwapee hiyo pesa. Hiyo pesa hatuwapei. Hata heri tupeleke kwa orphanage, hatuwezi wapea.
Itabidi tumewaza hilo jambo tena.
Baba. Hapo unaonaje wewe?
Mi alikuwa nafikiria namna walikubali hiyo 50.
Mi from the word go nilikuwa nimekubali, lakini sasa vile wamenikoroga kichwa hapa ndio hata nimekasirika nikasema hata hiyo eh?
Sawa, wamekoroga, uko na uchungu hata kikue, hata kue kama walikuwa wamekataa huyo mwanamke wetu ambao wameoa, angefanya hivyo hivyo tu.
Mm.
Ama ni uongo?
Angefanya hivyo.
Ama ni uongo mtoto wangu? Hata kikue wewe akufanyia umeoleka, walikuwa nafikiria unaenda kuoleka, maneno kama hiyo yakifika, unaweza furahi? Si ndio inakuwa aibu kwako? Sasa tunabidi tuangalie side na side.
Mm.
Hawezi kusema ama nini, hiyo ni aibu. Tena unajua alikusaidia, alitusaidia kama familia kupeleka huko.
Kweli.
Ulikuwa hata tazama utawahi kufika UK.
Mm.
Ndio maana hii mambo ilikuwa ishe tu kwa uzuri, lakini hao wenyewe ndio wameleta vita.
Sasa
Na sasa hiyo muda yote yenye amekaa naye yeye ndiye amesupport tu huyu. Kwani huyu hakuna kitu amemsupport nini mwanaume? Hiyo ni kuweka kijana wako chini, hata yeye amemsupport. Si yeye ati yeye tu ndiye amemsupport. Yes, alimsaidia akamsaidia akaenda ng'ambo. Lakini sasa sio ati ndio maana inamaanisha akuja mkalie, oh nini nini amuinamie, akalie familia yote. Hey, I can't allow that. Siwezi.
sasa mtoto wangu, mimi nataka wajue, yes, Osoro alimsaidia.
Siwezi.
Lakini sasa kufukuza hii hasara itoke bomani yetu, tubaki kama tuko safi, tumpatie ile ambao iko kwa jina yake,
Hata wanafanya tungekuwa tushaenda honeymoon, bado tuko tu hapa.
sisi tubaki, hakuna mtu ambao anatufanya nini,
Naulizana na mwingine.
si ndio? Lakini bado atafuatilia tena, bado atatuongeleza huko nje.
Mm.
Kila fasi ambao anaenda anasema huyu familia hiyo alituibia.
Nilifanya hivi na hivi.
Washaongea, washaharibu, sahii mtandao ni sisi tunaongelewa. Sasa ni nini wataongea? Washatuharibu. That's why mimi niko na hasira, tuwezi warudisha hiyo pesa juu washaongea, washatuongea vibaya, washatutukana vile tuko maskini, washaharibu jina yetu.
Washaharibu. Alafu sasa msiwapee pesa.
Hakuna haja, hakuna pesa tunawapea, washaharibu jina. Hakuna haja. Hakuna kitu, sio kubeda ukitoka huko nje. Sasa ni unaongelewa familia yako. So there is no need urudishe pesa, already washatuharibia jina. Hakuna haja. Hakuna haja. Hakuna pesa tunarudisha.
Lakini Osoro, najua namna mimi jina yangu,
Kama nyinyi hamna haja na
Mm.
namna mimi sitaki jina yangu iharibike juu Osoro.
pesa, mimi niko na haja na pesa.
Unajua hata
Mm.
Washaharibu daddy.
pia sitaki mtu ambao anatuongeleza mbaya. Unaona, unajua watu wanaweza kuanza kusema sisi ni wakora.
Mhm.
Unaona hiyo? Ndio mimi nilikuwa naomba, sio huruma, sio nini, lakini hii tufanye familia yetu ikuwe safi, ibaki na jina mzuri,
Mm.
tumrudishie zake, ubakishe yako ambao iko kwa jina yako.
Mm.
Tuone sasa kitu gani watarudishe, watafanya, watarudi tena kufanya nini?
Watafanya. Sawa, wacha basi mi na mke wangu tutaongea. Since tulikuwa tumesema tutamuita huyo babake. So wacha mimi na mke wangu tuende tujadiliane. Juu naona yeye amekataa kabisa.
Sawa
Na sasa hii mahali imefika kuna part of hiyo nini yeye ndio ana control hivyo. So umesikia amesema hapo nyuma kidogo.
sawa, mkubaliane na
So utatupea chance tutasikizana na yeye.
hakuna shida.
Saa ndio tutawaita tujue vile tutafanya. But kwanza acha tuongee na yeye, tusikizane nione kama atarudisha ile kidogo nilikuwa nimesukuma kwa jina yake pia.
Sawa
Ndio sasa tujue vile tutawashughulikia wengine.
sawa basi,
Juu tutamuita tuongee na yeye. But acha kwanza tujadiliane hapa hivi ndio tujue vile tutafanya.
sawa
Hapo unaonaje?
Bora wakipunguza hiyo mdomo yao na waache vita.
poa,
Tutaongea, tutaona. But mimi kwangu naona ni ngumu, but tutaona.
Mm? Babe usikuwe hivyo. Tutajaribu tu.
Tutaongea, tutaona.
Mm.
mkubaliane kwa hiyo.
Si ndio?
Kubaliane kwa hiyo na mke wako, sababu sasa mko family, siwezi kuwaingiliza sana, kuwaingilia sana.
Haina shida.
Nyinyi ndio mtaamua kubaliana hivyo tu.
Kitu inaniuma ni ile washaharibu jina. Sasa mbona tuwapee pesa?
Jina nao washatuharibia kabisa.
Washatuharibia. Hadi ukitembea unashindwa utatembea wapi, washatuharibia jina. Hiyo ndio kitu inaniuma sana mpaka naona hakuna haja tuwarudie hiyo pesa. Hakuna haja.
Reputation nao wametuharibia. Lakini
Sasa hii tunaongelelewa, ukipita hivi hivi tunaongelelewa. Sasa hii tuna trend. Hiyo ndio kitu inaniumiza, hakuna haja tuwarudishie hiyo pesa. Wanaongea vibaya sana. Kama hao ni matajiri, mbona wanataka hiyo 250? 250 ni nini? 250 nini? Wanataka 250 na hao ni matajiri. Si mimi nafikiria tajiri hiyo ni lunch tu. Hiyo 250 ni lunch.
acha babe, tutaongea tu, tutasikiza, tutajua vile tutafanya. Usikuwe na hasira sana hivyo. We tulia tu, tutaongea hiyo story, tujue vile tutafanya. Juu niko sure watarudi, na wakirudi hapo si umeona vile ni visirani? Eh?
Watarudi, watarudi.
Umeona vile ni visirani. Sasa hiyo ndio pia tu avoid hizi mavisirani kwa familia, eh?
Na mimi hiyo visirani zao zitaisha tu. Najua vile nitadeal nao, zitaisha.
Hizo visirani mingi mingi tutaongea tu, acha tujadiliane kidogo, tujue vile tutawarudishia hiyo kidogo, watulie pia wao, ndio tujue vile tutaweka peace of mind kwa si wote wawili. Si eti kila saa tumetulia hivi kwa nyumba ndio sarakasi. Tumetulia hivi tumeenda mahali.
Hadi tungekuwa tumeenda honeymoon, bado wanafanya tuko hapa tuchaenda.
Muona si ndio, si tulikuwa tuendelea, angalia wametuchelewesha the whole day, visirani visirani visirani. Na umeona vile Obama wanasumbua. Sijui wametoa wao, sijui ni watoto wa gani, sijui wameokota wapi, wanasumbua kusumbua. So I think tutaongea tu na wewe tujue vile tutafanya. Sawa babe?
Sawa.